Ujambo mpenzi mtazamaji, asubuhi hii ya leo ambayo Bwana ametupatia ili tufurahi na kushangilia. Ni siku nyingine ambayo Bwana ametupatia mimi na wewe tukutane hapa katika runinga uipendayo, kipindi hiki cha Morning Devotion, mahali ambapo unajengwa na kutiwa nguvu hata katika mwanzo wako wa siku. Na kwa sababu hiyo ninakukaribisha ili tuweze kuwa pamoja katika kipindi hiki kwa dakika chache, na Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Basi ningetaka tuombe na Mungu atatubariki. Baba, tunakushukuru, asante kwa sababu ya kutukutanisha tena siku hii ya leo. Tunakushukuru kwa sababu ya uhai, afya njema, nguvu na viungo vyetu vinaweza kufanya kazi vizuri. Utukufu na heshima zikurudie. Bwana, tunaposikia neno lako, ninaomba ukatuguze, ukatujenge, ukatubariki kupitia kwa neno lako. Utukufu ukurudie leo na milele, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Basi ningetaka leo kuweza kuleta neno la Bwana kwako, na kichwa cha ujumbe wangu siku ya leo ni You turn my mourning into dancing. You turn my mourning into dancing. Unageuza maombolezo yangu kuwa machezo ama kuwa kucheza ama kuwa kufurahi. You turn my mourning into dancing. You turn my mourning into dancing. Na ningetaka uelewe ya kwamba ninapoleta neno hili, ningetaka uelewe ya kwamba Mungu anatuwazia mambo mema. Kila mara Mungu angetaka uishi maisha mazuri. Huo ndio mpango wa Mungu kwetu. Anataka aone tunaishi maisha mazuri, anataka aone tunafanikiwa katika lolote ambalo tunafanya, na pia anataka aone tunamtegemea. Kando na kufanikiwa, kando na mambo mengine yote, anataka aone tukiwa tumemtegemea. Anataka aone tukiutengeneza urafiki na uhusiano wetu na yeye vizuri, ili tuweze kukaa maisha mazuri katika jina la Yesu. Kwa hivyo ningetaka tu ujue asubuhi hii ya leo, unapoamka, kila mara unapoanza siku, ni vizuri kuomba, ni vizuri kutafuta Bwana, alafu kisha baadaye ni vizuri kulisikiza neno la Bwana ili maisha yako yakaweza kujengwa. And so ningetaka nisome, nilete neno la Bwana kwako katika kitabu cha Psalms 30 verses number 11. Psalms chapter number 30 verses number 11. Biblia inasema namna gani? Inasema ya kwamba you have turned my mourning into dancing for me. You have removed my sackcloth and clothed me with gladness. Anasema ya kwamba umebadilisha maombolezo yangu kuwa machezo, ukaniondolea mavazi ya magunia na kunipa furaha. Basi asubuhi hii ya leo ninapoleta neno hili, unaposikia kuhusu neno umebadilisha maombolezo yangu, ni nini kinakuja katika akili yako? Ningetaka uelewe ya kwamba katika maisha haya tunaishi, kuna season ambazo huja na mtu hujikuta katika maombolezo ya aina fulani, kulia kwa aina fulani. Maombolezo yanaashiria mahali ambapo umefika na mambo hayajaenda sawia na vile ulivyokuwa ukitazamia, mambo hayajafanyika kama vile ulivyokuwa ukitaka, na inawezekana kuwa uko katika hali ambaye labda watu wengine hawaelewi, wewe tu mwenyewe ndio unaweza kuelewa hali yako na Mungu aliyekuumba. Basi kuna mahali unaweza kufika na unasikia kana kwamba hata ungepewa nafasi ungekuwa tu mtu wa kulia kwa sababu mambo fulani yaendi vizuri. Yes, ni vizuri kulia, it is good to cry. Mimi huambia watu wakati unasikia wakati ukihitajika kwamba unahitaji kulia, ni vizuri tu kupata nafasi, but mlilie Mungu, cry unto God, mulilie Mungu, na Mungu huyu ambaye unamlilia atasikia kilio chako. And so mwandishi wa kitabu hiki cha Zaburi anatupatia picha ya kuelewa ya kwamba kuna season ambayo unaweza kufika na zikawa ni season za maombolezo, zikawa ni season za uchungu, zikawa ni season za vilio, lakini hata katika hizo bado Mungu wetu ana uwezo wa kuzibadilisha. Inawezekana labda kuna vile ambavyo mambo fulani hayajafanyika vizuri vile ambavyo ulikuwa unatarajia. God is able to turn that situation. That's why on this week I'm just encouraging you. Ninataka nikutie tu moyo ujue ya kwamba hakuna hali Mungu hawezi kubadilisha. Wakati mmoja Mungu akakuja kwa Abrahamu na mkewe Sarai, wakati ambapo walikuwa wanakaa pamoja na wakawa kwamba wamekaa miaka mingi bila kupata mtoto. Na Biblia inasema ya kwamba wakawa wamefika mahali ya kwamba wakaona kana kwamba urithi wao hautakuwa na mtu wa kuachia.
And the Bible says Bwana alipokuja kwao akawaambia ya kwamba mwakani wakati kama huu mtapata mtoto. Kumbuka ya kwamba miaka yao ilikuwa imeenda, walikuwa wamezeeka sana, kipindi chao cha kupata watoto kilikuwa kimefika mwisho. But the Bible says Mungu aliwazungumzia akawaambia mwakani wakati kama huu mtapata mtoto. And the Bible says ya kwamba aliposema hivyo, Sara alipokuwa kule alipokuwa akacheka. Na Mungu akawa akiuliza Abrahamu, kwa nini Sara amecheka? Abrahamu akamwambia Mungu ya kwamba sijui. And the Bible says ya kwamba wakati ambapo Mungu alisema hivyo akamuuliza, je, kuna jambo ambalo linashindikana na mimi? Is there anything that is impossible with me? Praise the living God. So ningetaka nikuambie ya kwamba katika hali yoyote ile, labda umejikuta katika hali hii ambaye ni ya kuomboleza ama ya huzuni ama ya uchungu, Mungu ana uwezo wa kubadilisha hiyo hali ikawa hali ya furaha, ikawa hali ya kucheza, ikawa hali ya kufurahi katika jina la Yesu Kristo. Na pia ningetaka uelewe ya kwamba katika kitabu hiki Daudi alikuwa anatoa mojawapo ya nyimbo za matukio ya ukombozi ambao Mungu alikuwa amemfanyia. Alikuwa amepitia katika hali ngumu sana, alikuwa ameona kana kwamba maisha yake yako katika kuangamia. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, anaongea anasema ya kwamba nitakutukuza e Bwana, maana nilikulilia na ulinisaidia. Na anafika pale anasema ya kwamba uliokoa nafsi yangu kutoka kuzimu. Basi ningetaka uelewe anapotuandikia hapa, anatuandikia habari ama wimbo ambao unaleta sifa kwa sababu ya ukombozi ambao Mungu alikuwa amemkomboa nao. Na katika hiyo tunaweza kujifundisha na sisi pia, and that's why we are saying God will turn your mourning into dancing. And so ningetaka uelewe jambo moja hapa ya kwamba Mungu hajalishwi na hali vile ambavyo imefikia, lakini anajalishwa na imani yako kwake. Haangalii ni uzito upi hilo jambo limefikia, haangalii imefikia ubaya kiasi gani. Unajua kuna zile hali ambazo watu hufikia na wanasema hii imekuwa mbaya kabisa. Mungu haangalii ubaya na vile ambavyo imekuwa mbaya kabisa, lakini Mungu anajalishwa na imani yako kwake. Biblia inasema ya kwamba hata kama hali ya Sara ilikuwa katika kama kufa, alimbariki tena na akampa mtoto na akawa tena anaweza kunyonyesha. And so ningetaka uelewe ya kwamba God is able to turn your mourning into dancing. I'm calling you to this page of trusting in God. Ninakuita katika ukurasa huu wa kumwamini Bwana, ukurasa huu wa kumtegemea Bwana, ukurasa huu wa kumtazamia Bwana, maana ana uweza wa kubadilisha kilio chako, ana uweza wa kubadilisha maombolezo yako yakawa kucheza na kufurahi katika jina la Yesu Kristo. Kabla sija kupatia points ambazo ningetaka kukupatia, ningetaka kupatia mfano wa maisha yangu. Kuna wakati mmoja nilikuwa mfanya kazi na nikawa kwamba nilikuwa nimeenda kufanya sales and marketing kule Nairobi, na wakati ambapo nilikuwa pale nikiwa tu nimeingiza gari langu mahali, ikawa kwamba hiyo barabara ilikuwa inatengenezwa, na katika kule kutengenezwa walikuwa wameanza on the other side. And wakati ambapo nilikuwa nimemaliza kutoa bidhaa zangu, kumbe yule contractor alikuja akamwaga mawe nyuma ya gari langu kiwango kwamba sasa hakuna mahali naweza kwenda. Pande hiyo ingine kuna lami haijakauka, pande hii ingine ameniwekea mawe, and so ilikuwa ngumu kwangu kutoka. In fact hata on the other side alikuwa ameshafunga barabara. But wakati nilikuwa pale, I asked myself, ni nini ninaweza kufanya? Na mimi ni mtu ninasafiri kwenda mbali. And in that manner, katika hali hiyo nilisikia kana kwamba ninaweza kulia. Nilisikia uchungu katika moyo wangu, but I talked to God. Nikamwambia Bwana, hapa sasa mimi sijui ni nini kitafanyika, lakini ninataka unisaidie. Wacha nikwambie, unaweza kuimagine gari lako limefungiwa, umewekewa mawe nyuma, kule mbele huwezi ukaenda. Lakini thank God, wakati ambapo anafunga, kuna magari mengine pia ya watu ambao wanafanya kazi katika hiyo lane yalikuwa yamepakiwa pale. Kuna magari mengine ambayo yalikuwa yameegeshwa pale. And so wakati ambapo kulikuwa kumeendelea sana, sasa inaelekea kufika jioni na amejua kabisa sasa ametufungia. Wakati ambapo wenye haya magari walitokea, kumbe mmoja wao ni lawyer, na kwa sababu anakuwa mkali sana, wakati ambapo huyo contractor alisikia yule lawyer anatoka pale na anakuja anataka kutoka, akaanza kutoa yale mawe ambaye alikuwa nyuma ya gari langu.
Ili niweze kuondoka ndio nifungulie hawa, kwa sababu sasa hakuna mtu mwingine angepita, lazima ningeondoa gari langu ndio hawa wapite. And so alikuja mwenyewe kama vile alivyokuwa amemwaga maji mawe nyuma ya gari langu, akakuja akayaondoa mwenyewe ili niweze kutoka. And so what am I saying? Mungu ako na uweza wa kubadilisha huzuni yako, kilio chako, masononeko yako yakafanyika kuwa kucheza na kufurahi. Maana hata wakati huo ingawaje nilikuwa nimechelewa, I went home a happy person, ya kwamba Mungu ana uweza wa kunitetea. And so wimbo huu Daudi anaandika hapa katika Psalms 30 verses number 11, anatuonyesha tuelewe ya kwamba Mungu anaweza kukukomboa na ukombozi mkubwa. Anaweza kukusaidia kwa ukombozi mkubwa kutoka katika hali yoyote ile ya huzuni na akakuleta katika hali ya faida katika jina la Yesu Kristo. And so kuna mambo mawili unapoangalia hiyo verse, kuna mambo mawili unaona. Anasema one ya kwamba you turn my mourning, unageuza maombolezo yangu. And so jambo la kwanza tunaangalia ni kujua ya kwamba nyakati za maombolezo ni gani. Nyakati za maombolezo ni mahali hapo ambapo nimesema unafika mahali na inakuwa ya kwamba mambo yako yamekatishwa kighafla, mambo yako hayajafanyika vile ulikuwa unafikiria, kazi ambayo ulikuwa unaifanya, biashara ulitarajia by now itakuwa imeleta faida, ili ulitarajia kwamba utaingia katika marriage na ifanyika vizuri, lakini umefika huko mambo yanafanyika tofauti na vile ambavyo ulikuwa umetarajia. And you reach to a place where your heart mourns before God. Your heart is mourning, your heart is crying because things are not working well. Nimekuja nikuambia asubuhi ya leo katika jina la Yesu, we have God in heaven who can turn your mourning into dancing. He can turn your mourning into dancing. Why? Because he is a God who created your life and he knows where your life should end. He knows what should happen in your life only if you trust in him. And so tunaona Daudi akileta nyimbo za furaha kwa sababu ya ukombozi mkubwa ambao Bwana alikuwa amemfanyia. And so you might be in that area ya huzuni, in that area ya maombolezo, in that area ya masumbuko. Unaangalia, unajiuliza, maisha yangu yatamalizia wapi? Kazi yangu itamalizia wapi? Hali vile zinaendelea, ni kama hiyo kazi inadidimia, ni kama hiyo biashara inadidimia, ni kama hiyo kampuni inadidimia, ni kama hiyo ndoa inadidimia. Nimekuja nikuambia there is a God in heaven who turns our mourning into dancing. May the Lord turn your mourning into dancing. Mungu na ageuze maombolezo yako yawe furaha katika jina la Yesu Kristo. Labda uko pale, uko katika heartbreak. Labda uliachwa, umeachwa na mumeo, umeachwa na mkeo, ama ulikuwa katika mahusiano na all of a sudden ukifikiria labda huyu ndio tutafanya naye ndoa, alafu imefika mahali ameondoka bila kukuambia, na unapoangalia katika mitandao unaona tayari ameenda na akapata mtu na amekwisha kuondoka, anaendelea mbele na maisha, na uko katika hiyo hali, you feel heartbroken. Nimekuja nikuambia there is a God in heaven who can turn your mourning into dancing. Can you trust in him? Can you believe him? Can you put your trust in God? God is able to turn your mourning into dancing in the name of Jesus Christ. Ikiwa aligeuza yangu wakati ambapo nilikuwa nasumbuka na ninashindwa vile nitakavyofanya, akaniokoa peupe watu wakiona, ana uweza wa kukuokoa pia katika jina la Yesu Kristo. And so your season of mourning must come to an end. Your season of mourning must come to an end because our God is a God who has a good plan for us. He is able to turn your life. God does not, yeye hajalishwi na mahali ambapo watu wamekuona umefika na vile ambavyo watu wamekujaji. He is able to turn your situation. He is able to turn your life. He turns the lives of people. Wacha nikuambie, yeye hubadilisha maisha ya watu na anawafanya kuwa watu bora. You think of a person in the Bible called Jabez. The Bible says ya kwamba alikuwa katika hali ya maombolezo, alikuwa katika hali ya kulia, ingawaje watu wanasema walikuwa wanamuona kama mtu mheshimiwa, lakini ndani yake alikuwa analia. Kwa sababu gani? Kwa sababu alizaliwa katika uchungu Na hata lile jina ambalo amebeba lilikuwa la uchungu. And the Bible says wakati mmoja Jabez akamlingana Mungu, akaongea na Mungu, akamwambia Bwana, laiti ungenibariki kweli kweli. Na Biblia inasema ya kwamba baada ya kufanya hayo maombi, unipanulie mipaka, mkono wako uwe juu yangu, ya kwamba isije ikawa uchungu juu ya maisha yangu. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu akasikia maombi ya Yabesi na akambadilishia maisha, akambariki. Yabesi akapata maisha mazuri. Nimekuja nikwambie asubuhi ya leo mpendwa, inawezekana uko katika hali hiyo tunaita a mourning season. Inawezekana uko hata literally, inawezekana labda wakati huu kuna vile ambavyo mko katika maombolezi, labda mmepoteza mpendwa wenu, mmepoteza mtu wenu. Ninakuja katika sehemu hii kwa unyenyekevu mkubwa, nikutie moyo, nikuambie ya kwamba Mungu anauweza. Inawezekana yule ameondoka, amepumzika, lakini Mungu anauweza wa kubadilisha hali yenu ya huzuni ikawa hali ya furaha katika jina la Yesu, ikiwa utaweka imani yako kwake, ikiwa utaweka matumaini yako kwake katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine ambalo tunaona hapa katika the same verse ya Psalms chapter number 30 verses number 11, anasema ya kwamba you have removed my sackcloth and clothed me with gladness. Umevua vazi langu la magunia. Umevua vazi langu la magunia na ukanivika vazi la furaha. Hii inamaanisha nini katika maisha yetu? Inawezekana ushaiona mtu amepitia maisha mpaka watu wamekulebo jina. Umepitia hali fulani mpaka watu wakakuita jina fulani. Labda umeitwa mtu wa nguo moja, labda umeitwa mtu ambaye anatembea bila viatu. Kuna jina umewekewa, na hiyo jina limeonekana kana kwamba ndio kitu ambacho kimevalia maisha yako. Labda umejaribu biashara moja mpaka nyingine, umejaribu, umejaribu, umejaribu mpaka sasa unaona haifanyi kazi, na umeambiwa wewe ni mtu wa kujaribu jaribu, so ufanyagi. Nimekuja nikuambie ya kwamba that can be a sackcloth that you wear. Hii sackcloth inamaanisha nini? Hii huwa inaashiria uchungu ambao unatoka ndani ya moyo, inaashiria disappointment, inaashiria ile kutotosheleka, inaashiria ile brokenness katika maisha yako. Inawezekana hali fulani ushaiona watu hupitia hali mpaka watu wanakulebo jina, wanakupatia jina la aina fulani, wanakuona mtu wa aina fulani. Inawezekana labda wewe ulikuwa katika maisha magumu, alafu Mungu amekubariki tu, na wakati Mungu amekubariki watu wameanza kukupatia jina la aina fulani. Inawezekana hilo jina likawa kwako kana kwamba ni vazi la magunia. Nimekuja nikuambie katika jina la Yesu, Mungu anabadilisha vazi la magunia na anakuvika na vazi la furaha katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Inawezekana umevikwa vazi la mjane, na wewe sio umri ya kuwa mjane, kwa sababu uliachwa kabla ya wakati wako. Inawezekana ukavikwa vazi la kuwa divorced person, na haikuwa matarajio yako ya kwamba utakuwa divorce. Wewe ulitarajia maisha mazuri. Nimekuja nikuambie hiyo sackcloth yako Mungu ako na uweza. Hiyo vazi lako la magunia Mungu ana uweza wa kulivua na akakupatia vazi ambalo ni la furaha, akakupatia vazi ambalo limejaa maisha, ambalo limejaa mtazamo mzuri, ambalo limejaa furaha, ambalo linasherehekewa katika jina la Yesu Kristo. And so sackcloth may be that name, that picture ambaye watu wamekuona naye. Unaweza kuwa labda mtu ambaye umepitia maisha ambaye ni mazito, umejaribu yale ambayo unajaribu kufanya hayakui mazuri, na kila mara watu wanakuona kama mtu ambaye hayuko serious. Mara yote wanaona kana kwamba haujui unachokifanya. Inawezekana ni masomo, umejaribu kufanya bidii katika masomo, na unapofanya bidii ukifikiria utapata matokeo mazuri, hayakuji mazuri. And so umeekelewa mpaka grade mbaya. Hiyo grade mbaya kwako inaweza kuonekana kama ni vazi la magunia. Nimekuja nikuambie katika jina la Yesu asubuhi ya leo, Mungu anaweza wa kuondoa vazi lako la magunia akakupatia vazi la furaha, kama vile tunasoma hapa. Daudi anasema namna gani? You have removed my sackcloth and clothed me with gladness. Umeondoa vazi langu la magunia na umenivalisha vazi la furaha katika jina la Yesu. Kwa hivyo ninakuombea katika Kipindi hiki katika jina la Yesu, hii morning devotion ambayo unaipenda, ninakuombea mahali popote ambapo unanisikiza katika jina la Yesu, ya kwamba Mungu akabadilisha hilo vazi lako la magunia ambalo limekuja in a form of magonjwa. Labda umepitia katika magonjwa ya aina fulani mpaka ukaitwa jina katika society, ukajulikana kuwa mtu wa jina fulani, ukajulikana kuwa mtu wa aina fulani. Inawezekana kuna hali fulani imewaandama mpaka katika society mkavikwa jina fulani. Hilo jina kwako inawezekana likawa kana kwamba ni vazi la magunia. Nimekuja nikuambie katika jina la Yesu, Mungu anabadilisha vazi lako la magunia, anakuvika vazi la furaha. Mungu anabadilisha vazi lako la huzuni, anakuvika vazi la furaha. Anabadilisha vazi lako la madeni na kusumbuka, akuvike vazi nzuri. Maisha huwa hayabaki the same milele. Wacha nikuambie, inawezekana ukajulikana namna mbaya, inawezekana ukajulikana mtu ambaye hana. Wewe simama imara, endelea kumwamini Bwana, endelea kumtumainia Bwana, endelea kumngoja Bwana. Kuna siku itafika na hiyo vazi mbaya linaondolewa. Hata siku ya leo ninatangaza juu ya maisha yako, hilo vazi ambalo limekuwa likionekana kana kwamba sio nzuri, hiyo vazi la maombolezo liondolewe kwako katika jina la Yesu, upate vazi la furaha in the mighty name of Jesus. Kwa hivyo kuna mambo mawili makubwa ambaye mwandishi wa kitabu hiki anatuambia ya kwamba you turn my mourning into dancing, and again anasema you have removed my sackcloth and clothed me with gladness. Ningetaka tuangalie jambo lingine hapo chini ni kwamba the book of Luke chapter number 7, Luka 7, ningetaka tusome Luke chapter number 7 na ninasoma kuanzia mstari wa 11 mpaka 17. Ukiangalia hapa Biblia inasema ya kwamba Yesu aliingia katika kijiji kimoja. Let me read. The Bible says, soon afterward Jesus went to a town called Nain, and his disciples and a large crowd went along with him. Verses number 12. As he approached the town gate, a dead person was being carried out, the only son of his mother, and she was a widow. And a large crowd from the town was with her. And verses number 13 nasema, when the Lord saw her, his heart went out to her, and he said, don't cry. Verses number 14, then he went up and touched the coffin, and those carrying it stood still. He said, young man, I say to you, get up. Verses number 15, Biblia inasema ya kwamba the dead man sat up and began to talk, and Jesus gave him back to his mother. Verses number 16, they were all filled with awe and praised God. A great prophet has appeared among us, they said. God has come to help his people. Verses number 17. This news about Jesus appeared throughout Judea and the surrounding country. Bas hapa tunaona mfano wa mama mmoja ambaye Biblia inasema ya kwamba alikuwa mjane. Huyu mama alikuwa mjane. Hii ni kusema ya kwamba alikuwa ameondokewa na mume wake. Mume wake alikuwa ameaga. And the Bible talks about alikuwa na kijana mmoja, alikuwa na mtoto mmoja. Na Biblia inasema ya kwamba huyu mtoto akawa sasa amekufa. Huyu mtoto akawa sasa ameondoka. Na Biblia inasema ya kwamba huyu mama katika uchungu wake alikuwa pale analia, ingawaje watu wamekusanyika wengi wa kijiji ama wa hiyo town, wanaondoa mtoto wake ili waende wakamzike, na huyu mama ana imagine sasa hakuna kitu ingine nimebakisha. And the Bible says ya kwamba hapo katika lango Yesu Kristo akakutana na wao, akakutana na ule umati, na alipokutana na ule umati, alipomwona yule mama analia, moyo wake ukahuzunika, moyo wa Yesu ukasononeka, na Biblia inasema akamwambia usilie tena. Maana Biblia inasema ya kwamba alienda akaliguza lile jeneza, na alipoguza lile jeneza waliokuwa wamebeba wakasimama, akaamuru yule kijana amke, na kijana alipoamuka akampatiana kwa mama yake. Nimekuja nikuambia asubuhi ya leo, God is able to turn your mourning into dancing. He is able to take away that cloth, that sackcloth ambaye umejulikana nayo. Huyu mama alikuwa amejulikana, one ni mjane, amepoteza, anaishi peke yake, hakuna mtu wa kumsaidia. Alafu yule Jana alikuwa naye mmoja, tena ameondoka. Alikuwa na uchungu. Unaweza imagine uchungu wa aina gani alikuwa naye. And so the Bible says ya kwamba akiwa katika hiyo hali sasa, anaonekana katika town amepoteza. Biblia inasema kwamba Yesu akakutana naye. Ninataka ujiangalie, ujiulize, ni hali gani hiyo katika maisha yako ambaye inaashiria maombolezo? Ni hali gani katika maisha yako ambaye inaashiria hili vazi la maombolezo? Ni vazi gani, hali gani hiyo katika maisha ambayo inaashiria uzito wa kuomboleza mpaka watu wakakujua na majina ya aina fulani, watu wakakuweka katika kategori ya aina fulani, maana umesumbuka katika hali fulani kwa muda mrefu. Nimekuja nikuambie Mungu ana uwezo wa kubadilisha kuomboleza kwako akakupatia nyakati za kucheza, na ana uwezo wa kubadilisha vazi lako ambalo ni vazi la kuomboleza akakupatia vazi ambalo limejaa furaha. Mungu haangalii perspective ya vile watu wanavyokuona, haangalii vile watu wanavyokutazama, anaangalia vile ambavyo imani yako ilivyo. Je, unamwamini? Na mimi ninataka nikwambie asubuhi ya leo, mwamini Bwana. Wewe muangalie Bwana, utaona vile hali zako zitabadilishwa na maisha yako yatakuwa bora. Biashara yako inaweza kubadilishwa. Saa hizi tunaishi nyakati ambazo biashara za watu ziko na uzito mwingi kwa sababu ya mambo tofauti katika ulimwengu. Kuna uzito wa kiuchumi na kunakuwa na ugumu wa kuendeleza biashara. Nataka nikuambie, tukimwamini Bwana, tukimwangalia huyu Mungu, ana uwezo wa kubadilisha hali nzito ikawa hali ambayo ni ya furaha. Kwa hivyo asubuhi ya leo mpendwa, unapoamuka na kutaka kwenda katika sehemu zako za kazi, unasafiri, uko mahali ambapo unanisikiza na labda mwili wako hausikii vizuri, inawezekana hiyo hali yako ya magonjwa ikawa vazi, watu wamekuchangia mpaka wamefika mahali wamechoka. Sasa umejulikana kuwa mama ama mzee ama kijana ambaye anakuwa na ugonjwa sugu. Nimekuja nikuambia kwamba Mungu ana uwezo wa kubadilisha hiyo vazi akakuvika vazi la furaha ikiwa tu utamwamini katika jina la Yesu. Mungu alimuuliza Abrahamu, je, kuna jambo ambalo haliwezekani na mimi? Is there anything that is impossible with me? Na mimi nimekuja nikwambia kwamba hakuna jambo linalomshinda Bwana, hakuna kitu ambacho Mungu hawezi. Wewe muamini na Mungu atabariki maisha yako. Kwa hivyo asubuhi ya leo jitie nguvu, inuka mahali ambapo uko, simama imara, uwe na imani tena, uwe mtu mwenye kumtafuta Bwana. Enda katika sehemu yako ya kazi ukiwa na furaha, inua kichwa chako, uwe imara. Mungu ana uwezo wa kukupigania katika jina la Yesu. Niruhusu niombe pamoja na wewe hata ninapomaliza katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninamkabidhi mtazamaji mikononi mwako. Inawezekana hivi nimezungumza neno lako, ameangalia maisha yake akaona ako katika hali hiyo, labda maisha yake yako katika hali hiyo ya maombolezo, labda maisha yake yako katika hali hiyo ya kuwa na vazi ambalo sio nzuri. Ninaomba sasa katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Bwana utabadilisha hizo hali. Umesema ya kwamba kama vile ambavyo Daudi anaimba wimbo huu wa ukombozi, anasema ulibadilisha maombolezo yake kuwa kucheza. Sasa ukabadilisha maombolezo ya mtazamaji akafike nyakati za kucheza katika jina la Yesu. Na anasema ya kwamba uliondoa vazi lake, vazi ambalo lilikuwa ni la kuomboleza, ukamvika vazi la furaha. Ninamwombea mtazamaji katika jina la Yesu, ukamvike vazi la furaha katika jina la Yesu. Nami kupitia kwa jina la Yesu ninatangaza katika maisha yako ya kwamba hautarudi katika hali ya kuomboleza tena, hautarudi katika hiyo hali ya kusononeka tena, hautarudi katika hiyo hali ya kujulikana kwenye majina mabaya. Mungu amekuja katika hali yako, amekuja kukusaidia, amekuja kukutetea, na kuanzia leo inuka, uwe mwenye imara, uwe mwenye ushujaa katika imani. Mungu ako pamoja na wewe na Mungu atakusaidia. Kama vile Mungu alikutana na huyu mwanamke katika Luke 7 na akaingia katika kijiji akabadilisha ripoti, hivyo ndivyo maisha yako yatabadilishwa leo katika jina la Yesu. May the Lord bless you, may the Lord increase you. Labda haujaokoka, rudia haya maombi, sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu na makosa yangu. Kuanzia leo nimeamua kukufuata siku zote za maisha yangu. Kwa jina la Yesu nimeokoka na kuamini. Kwa hivyo kama umeokoka, ninataka nikuombee amani, nikuombee baraka. Roho wa Bwana awe pamoja na wewe, uongozwe na Bwana kusoma neno lake na kumtafuta usiku na mchana. Basi wapendwa, hadi nyakati zingine, Mungu awabariki, Mungu atende mema, maisha yako yabadilishwe kutoka kwa kuomboleza mpaka kwa kucheza. Vazi lako la maombolezo liondolewe, sasa uingie katika vazi lililo na furaha. May the Lord bless you, may the Lord keep you, may the Lord protect you now and forevermore. Thank you very much. God bless you. God bless you. Shalom in Jesus' mighty name. Amen.